Kuna vitabu ziko hapa, angalia. Ni vitu za shule ziko hapa. Mpaka siangali kiko pale ndani. Si hizi ni marangi za nini? Si hizi ni makiwi na mafuta hapa. Eh?
Achana hii bag wewe, achana kuangalia vitu zenye ziko ndani.
Angalia viatu ziko hapa. Ma revision papers. Eh? So vitu ziko hapa za shule. Eh? So it means wewe ni mwanafunzi. Eh? Wewe ni mwanafunzi unatubeba ujinga hapa.
Mimi nimekwambia nilimaliza shule wewe.
Msichana usipige kelele hapa.
Nilimaliza shule, wewe usinionyeshe vidole kwangu.
Angalia kofia. Angalia makoti.
Wewe wana unaingilia hapa nitakutandika wewe, we. Nitakupiga.
Hii ni kiatu ya mtu mkubwa sana hii kiatu.
Kiatu ya mtu. Hii kiatu nimekwambia ni ya nani? Mimi si mwanafunzi. Nimewambia mimi si mwanafunzi, nitoroke niende wapi? Niende wapi? Niende wapi? Hapa ni kwangu.
Unamuuliza anafanya nini hapa na ndio umemleta hapa?
Nani mimi?
Wewe kazi yako ni kuchukua wasichana wa wenyewe unakuja kuwatia mimba huku. Eh?
Uko na mimba?
Mwalimu wa aina gani wewe?
Uko na mimba Usinipandishie sauti mama.
Wewe ni mwalimu wa aina gani? Na kusipandishia.
Usinipandishie sauti.
Huyu ni mtoto wangu na unamharibia maisha. Wewe mkuja.
Wewe msichana, unafanya mama yako nichape. Wewe unafanya nini kwangu?
Unakuja kuniharibia mtoto wangu.
Tulia, mzazi, mzazi. Tuongee kwa watu wazima. Tuongee kama watu wazima.
Mwalimu unakuja kuniharibia.
Hii ni mitihani. Tuongee kama watu wazima.
Mtihani unafanya nini na? Toka, toka hapa.
Ongea mamako.
Nataka
Guys, welcome to Kituo Smart KE TV. We say thank you and we appreciate for this. Na tunasikia mwalimu anakuja, amefika juu amempigia simu. Mimi ndo niko na simu ndio hii. Amempigia simu akamuuliza uko kwa nyumba ama uko wapi? Yeye akashika akamwambia, tukamwambia mwambia kwa nyumba. So we want to do something yenye si mnanijua tu. Nataka mama huyu msichana aende kwa nyumba.
Yes.
After ameenda kwa nyumba ndo tuone mwalimu akikuja, huyo jamaa ama akikuja ata react aje.
Yes.
Umenielewa?
Yes.
So just go in the house. Saa hii na usimwambie kila kitu kwa sababu uko na mic hapa. Sawa? Juu tutasikiza tu. Ili hizi mangi inazimwa na huko. So kila kitu mtaongea pale ndani. Ingia na. Ingia na. Wewe nipe mic moja. Naona mama, funga mlango, jifungie ndani. Venye mnajifungianga nakwambia, unajua nitakutandika msichana, unanisumbua. Funga mlango.
Mimi sifungi.
Ufunge aje mlango? Funga hiyo mlango. Mama, mimi nataka na wewe tujifiche. Nataka tujifiche nyuma ya hiyo kamera. Ndio mwalimu akikuja asitupate kuja. Asituone. Labda anakujua, labda ni wa shule na anakujua. Sasa tujifiche tu hapa. Anaweza kujua ama anaweza tuona hapa akiingia. Tusonge zaidi. Basi tuone. Sawa mama. Tujifiche. Director. Kila kitu iko sawa. Ama sio yeye. Lakini anakaa ni yeye. Ni mwalimu na vitabu na viboko. Ni yeye. Ni yeye. Ameingia kwa nyumba.
Emergency ni ya nini? Na nilikuambia juu usinipigie simu nikuwa class.
Mimi nataka kurudi shule.
Tulia kwanza. Na kwa nini umevaa uniform?
Si mimi nataka kurudi shule, mimi naona kukaa hivi na inafaa nisome. Nataka
Unafaa usome na uko na mimba. Si nilikwambia utulie kwanza nijipange nikupeleke mahali watu wajue uko na wewe ni mwanafunzi ndio mambo ikuwe vizuri.
Mimi nataka kwenda shule.
Na kwa nini umevaa uniform leo? Unajua nimekuona?
Nataka kwenda shule.
Eh?
Mimi nataka kwenda shule.
Tulia kwanza.
Nataka kusoma.
Na nilikwambia usivaa uniform. Majirani watakujua ni mwanafunzi. Mara ngapi nitarudia hii kitu? Babe, kwanza tulia chini. Emergency ni ya nini?
Nataka kwenda shule na
Hiyo ndio emergency umeniitia hapa. Na nilikwambia usinipigie simu mchana nikuwa class. Na unajua nikuwa class wanaweza jua. Mbona ufanye hivi? Na mbona hutaki kurudi shule leo?
Mimi naona hii mimba tutoe nirudi shule nisome.
Unajisikiza vizuri? Si tulikuwa tushapanga. Mbona uko mimba saa hii?
Nimekuambia unipee tu mwezi umebaki siku 3 mwezi iishe. Nikuhamishe nikupeleke mahali pazuri, mahali hakuna mtu anajua ni mwanafunzi. Sasa mbona unataka kufanya vile?
Hapana. Hapana, mimi naonelea niende.
Tulia kwanza. Jirani atakuona, tulia, si utulie. Nini mbaya?
Ni watoe baba.
Eh? Nini mbaya? Makosa ni ya nini? Ama mbona leo kaamua kwenda shule leo? Si umekaa hapa mwezi mzima? Mimi sijakuleteanga, si shopping iko. Stima si iko. Sinakuleteanga chakula.
Iko, lakini mimi nataka kusoma.
Si tulikuwa tushapanga. Kuja tuongee.
Hapana.
Tulia tuongee, kuja tuongee tumalize hii maneno. Nafaa nirudi class. Hata unaelewa program sasa ni tight.
Hapana.
Kuja uniambie nini mbaya be? Nini mbaya? Nini mbaya? Tulikuwa tushapanga tukasikizana. Nafaa turudi kwa tulia kwanza, kaa chini kwanza. Unajua hufai kutembea na hali yako hiyo, hufai kutembea. Kwa nini?
Mimi nataka kusoma.
Nisikize kwanza, jirani kwanza.
Naharibu maisha yangu.
Funga curtain, jirani atakuona kwanza. Tulia. Toa kwanza, toa uniform. Sipendi ukivaa uniform huku.
Uniform sitoi na mimi nataka kwenda shule saa hii.
Kwa nini? Kwa nini? Si utachoma picha. Kwanza toa uniform. Hapo wanajua ulikuwa mwanafunzi.
Nataka kwenda shule saa hii mimi. Mimi naona tu niende shule saa hii.
Sahi sahi. Tulia kwanza tuongee tumalizane hii maneno. Kuja, kuja.
Hapana.
Hakuna kitu inaweza tushinda. Kuja tuongee tutatue. Tujue shida iko. Mbona hutaki kwenda shule leo? Leo kwa nini? Nini imefanyika leo?
Tulia mama. Mama tulia, tulia.
Hakuna.
Kwa nini? Jirani watakuona. Usitoke nje saa hii, usitoke nje saa hii. Jirani, kuna jirani yako hapa chini anaweza kuona. Funga kwanza kati. Asikuone uko umevaa uniform. Niambie sasa. Nani hao?
Sijui.
Dakika moja. Enda toa uniform, toa uniform, toa uniform. Jifunge leso. Jifunge leso, jifunge leso.
Hapana.
Tulia, jifunge leso. Ni nini? Si unisikize, funga leso.
Jambo.
Mzuri sana.
Unaendelea namna gani baba?
Mimi niko salama?
Pia mimi niko salama. Nimekuwa nimekuja hapa kwako.
Nimefika tu saa hii.
Kunasikia mkiongea huko ndani. Mko na nani?
Nilikuwa naongea na simu.
Naongea na simu.
Lakini niko tu peke yangu.
Uko tu peke yako? So unaongea na simu.
Nini?
Toa hiyo simu ikuja hapa nje.
Dakika moja, dakika moja ni dakika moja.
Ukuja na hiyo simu. Haraka haraka.
Vaa leso, vaa leso. Jifunge leso.
Hapana.
Jifunge leso.
Hapana.
Wewe kuja hapa.
Wasema
We simu toka. Toka haraka kuja. Usinione mimi ni mjinga. Tuende pale. Hapa ni kwa nani?
Pa ni kwangu.
Ni kwako. Toa hiyo simu yako. Kuja hapa.
Ndio hii.
Nani? Ile simu unaongea nayo. Unasema kuna simu unaongea nayo. Ukiambia ivae leso. Toa hiyo simu ikuje haraka haraka. We msichana kuja hapa. Kuja. Kuja, kuja hapa. Twende pale nani.
Si nimekuambia uvae leso.
Wewe wacha kusumbua nani? Kuja hapa. Umeniona?
Sijai kuona na Sijai kuona.
Huyu ni nani?
Huyu.
Jambo, jambo. What's your name?
Naitwa Mwalimu Daudi.
Wewe ni Mwalimu Daudi.
Mwalimu Daudi, yeah.
Au Mr. Daudi?
I'm fine.
Yeah, wewe ni mwalimu?
Mimi ni mwalimu.
Mwalimu wa wapi? Eh? Mwalimu wa wapi?
Mwalimu, mimi ni mwalimu wa hisabati na agriculture.
Mwalimu wa hisabati na agriculture.
Mathematics and agriculture. Na huyu nani?
Yes, you look good.
Huyu nani?
Nataka nikupee mwanafunzi. Unisomeshe mwenyewe. Nataka nikupee mwanafunzi unisomeshe na bado umlete hadi hapa akae hapa. Sawa? Huyu ni nani kwako?
Huyu. Simjui lakini anikalia tu familia.
Anakalia familia. Na ametoka kwa nyumba yako.
Juu unajua kuna wanafunzi wanakujanga kuosha.
Yes.
Sasa labda ye unaitwa nani kwanza msichana?
Sasa wewe unatoa mwanafunzi shule anakuja kuosha kwako?
Unajua tukiwapea punishment shule ni wengi juu sio watu wa siku hizi wamekuwa wanafunzi ni doro sana, waelewi mambo.
Yes. Hawaelewi mambo.
Hawaelewi mambo. Alafu punishment zikuwa mingi shule. Jua pia sisi wanaume kufua na kuosha nyumba ya tulemeanga.
I understand, I understand.
Sasa huyu simjua, sijaimuona.
Chai.
Ndio maana leo nimekuja nikapata nyumba yangu imefunguliwa nikashtuka sana.
Ukashtuka sana.
Nikashtuka sana.
Thank you mwalimu. Yes.
Na wewe ni nani kwanza? Hujaniambia jina yako.
Mimi naitwa Kituo, kuja, kuja.
Unafanya nini huku?
Tuko na mwingine hapa. Huyu maimuona?
Wewe hata sijaimuona.
Hujaimuona.
Habari zenu?
Mzuri.
Hujaimuona. Habari yako? Ni huyu ulipigia simu?
Amekupigia simu akakwambia aje?
Nani?
Huyu before kuja hapa. Alikupigia simu ama hajakupigia?
Mimi nimetoka class. Juu sasa ni masaa ya lunch. Nikaamua acha nipitie kwangu.
Naishi hapa.
Ni kule tu.
Kule Na ukuje pia ukule bata kidogo, si ndio?
Ni kule lunch. Ah.
Ukule ngishi.
Na wewe kwanza wewe ni nani unakuja kuniuliza maswali hapa? Sijai kuona umeniletea wageni hapa. Wewe ni nani?
Akule mbungo.
Eh?
Mwalimu, tupendi ujinga sisi, sawa?
Eh.
Wewe ni mwalimu umesema wa hisabati na agriculture.
Agriculture.
So wewe ndio unalima watoto wa wenyewe na unawapigia mahesabu, si ndio?
Unajua
Agriculture yuchimba watoto wa wenyewe hapa.
Nimekuelezea vizuri. Tusikizane bwana, usinipandishie sauti na nisikupandishie sauti. Tuelewane kwanza.
Nipe. Toa kitu kilicho huku ndani. Ndio ujue mambo si mazuri. Weka hii hapa. Weka hii hapa. Mzazi. Huyu ni mtoto wa nani?
Huyu mtoto wangu.
Huyu ni mwalimu?
Eh, huyu ni mwalimu wao.
Muulize maswali. You have a right good time.
Huyu ni mtoto wangu.
Aha.
Na tulikuwa tumeingia hapa, nilikuwa nimepewa ripoti na nikajileta mimi mwenyewe na huyu msichana nimempata kwa hii nyumba. Sasa anaishi kwa hii nyumba kaa nani?
Wewe nani alikupea ruhusa ya kuingia huku?
Anaishi kwa hii nyumba kaa nani? Na wewe ni nani kwake?
Unajua tulia, Umesema ni mzazi.
Wewe ni nani kwake? Mimi ni mzazi wake.
Unajua mimi ni class teacher wao. Hata unaona sasa inapigwa simu nirudi class. Unaona? Sasa iko hivi.
Na unielezee haraka haraka juu hafai kukua hapa.
Si tule nikueleze iko hivi. Nimetoka class na hapa nilikuwa nimepewa wanafunzi punishment. Wakuja kufanya punishment kwa hii nyumba.
Hawakukuja kusoma. Wanafunzi hawakuja kusoma.
Sa, unajua
Walikuja kupengwa punishment wa kwa shule.
Mwelezee ulikuwa fanya nini kwa nyumba? Wewe kwanza umetoka wapi kwangu?
Kwanza wewe ndio unafaa kuniambia anafanya nini hapa juu wewe ndio umemleta kwa nyumba. Huyu anafaa kuwa shuleni. Anafanya nini kwa nyumba yako?
Unajua
Juu wewe unasema ni mwalimu. Anafanya nini kwa nyumba yako?
Msichana, unaitwa nani kwanza?
Sheila.
Sheila. Uliingia hapa aje?
Unamleta kwa nyumba yako kama mjui jina yake?
Tulia.
Siwezi tulia kwa sababu mimi ni mzazi.
Ulijuaje kwangu? Na umeingiaje kwangu? Funguo ulitoa wapi? Eh? Mbona unataka kuharibia? Mzazi, acha nikuelezee mzazi.
Hebu nielezee haraka haraka.
Mzazi.
Kama sijachukua hatua saa hii. Nyinyi walimu ndio mnakujanga kuweka wasichana wa wenyewe mimba na mnakaa na hizo mimba.
Unajua program ya shule Mimba gani?
Juu sasa nimempata kwako.
Mimba gani? Mimba gani?
Si ndio?
Acha Mimba gani?
Nimempata kwako. Nimempata kwako. Nyinyi ndio mnaharibianga wasichana wa shule maisha. Kisha wewe maisha yako inaendelea, mtoto inakwama.
Hapa sikatai.
Si ndio?
Hapa ni kwangu sikatai.
Na kwa nini nimempata kwako?
Mimi huyu wewe msichana, kwa nini Ulikuja kufanya nini kwangu?
Kwa nini nimempata kwako?
Na uliingiaje kwangu?
Alijuaje kwako?
Unajua hao wanafunzi, kuna wanafunzi last week. Acha Mzazi, acha nikuelezee.
Alijuaje kwako?
Kuna last week.
Unaona pahali shule palipo?
Na si ni hapa chini.
Unajua pahali iko shule?
Ni hapa chini.
Na anajuaje hapa kwako?
Unajua Si, Wanafunzi nileta hapa walikuja kufanya punishment.
Kama sio wewe ulimleta wewe mwenyewe, anajuaje hapa? Unawaletanga kufanya nini?
Kuosha Tulia nikuelezee mzazi.
Kwa nyumba yako.
Tulia mamu. Tulia nikuelezee.
Ujue hii haitakuwa Hii haitakuwa rahisi.
Niliwaleta kufanya punishment. Inaonekana Na funguo yangu ilipotea. Funguo ya nyumba ilipotea.
Ilipotea.
Sasa unaonekana msichana wako anatorokanga shule nikienda kufunza, anakuja kutulia kwa nyumba yangu.
Ilipotea aje funguo yako? Wewe ndio uko nayo kwa mfuko. Wewe ndio unafaa kujua funguo zako unaweka wapi. Funguo inapotea aje?
Wakati wa midterm niliwapia punishment wakuja kunyoshea nyumba.
Inapotea aje? Eh, ukamweka kama bibi. Ukamweka kama bibi.
Walirudi. Sasa wewe ambia mamako funguo yangu nyumba yako ilitoa wapi?
Wewe ndio ulimpea, wacha kuwekelea mtu. Wewe ndio ulimpea funguo ndio ukuje mweke.
Sasa msichana sijui jina yake, sijai muona. Nitampaje funguo yangu ya nyumba? Eh? Nitampaje funguo yangu ya nyumba? Msichana, hebu muelezee. Si ulikuja kufanya punishment hapa? Ukaiba funguo yangu ya nyumba. Ukiiba funguo, ongea. Ukiiba funguo. Eh? Si unaona? Hataki kuongea. Huyu si, mimi simjui. Mimi nilitoka asubuhi kwenda kazi, nimerudi kukula lunch kapata nyumba imefunguliwa.
Mimi unajua nilikuwa nimesimama pale sana nilipata umekomoka.
Eh? Na wewe msichana, niko na program tight. Kwanza ile masaa ya shule unafanya nini nyumbani?
Unamuuliza anafanya nini hapa na ndio umemleta hapa?
Nani mimi?
Wewe kazi yako ni kuchukua wasichana wa wenyewe unakuja kuwatia mimba huku. Eh? Kwani wewe ni mwalimu wa aina gani wewe?
Uko na mimba? Uko na mimba Usinipandishie sauti mama.
Wewe ni mwalimu wa aina gani? Na kusipandishia kama mzazi.
Usinipandishie sauti.
Huyu ni mtoto wangu na unamharibia maisha. Kwa nini unataka aende wapi?
Kwanza funguo zangu za nyumba ulitoa wapi wewe?
Nilimleta asome. Wewe kwa ni mwalimu kisirani.
Tumuulize swali rahisi.
Mwalimu kisirani wewe.
Tumuulize swali rahisi.
Hebu jiangalie sasa wewe.
Funguo za nyumba ulitoa wapi?
Unakuja kumharibia maisha alafu aende wapi?
Eh? Funguo za nyumba ulitoa wapi?
Alitoa wapi? Wewe ndio ulimpea.
Hata principal anajua funguo zangu zilipotea.
Sasa huyo mpaka principal akuwe hapa.
Anajua funguo zilipotea.
Huyo principal sana namleta hapa.
Na wewe-
Anielezee vizuri.
Let me ask you a question.
Anielezee vizuri.
Ma'am, today nikuulizie maswali hapa.
Ehe.
Let me ask you a question. Unasema alikuja kwa kufanya nini?
Eh, niulize. Walikuja wakati wa midterm, unajua wanafunzi wenye walibaki midterm kuna wenye waendangi nyumbani.
Simama hapa, simama hapa. Simama hapa.
Kuna wenye waendangi nyumbani.
Simama hapa.
Sasa hiyo time ya midterm niko na nilikuwa tunasaisha mitihani. Si unajua wakienda midterm lazima wafanye mitihani kwanza.
Yes.
Sasa mimi niko na kazi mingi shuleni kuwasaishia mitihani, mabaki peke yangu kama teacher on duty. Niko na kazi mingi, nikawapea punishment kwa sababu walikuwa wameruka fence. Sasa mimi wakaniambiwa hawezi enda nyumbani na makosa ya kuruka fence, niwapea punishment. Mimi nikawapea punishment ya kuosha nyumba na kunifulia nguo. Na wakarudi shuleni. Lakini jioni yake nakuja kuangalia funguo zangu, napata kwa funguo zangu sina funguo ya nyumba.
So you are trying to mean huyu aliiba ufunguo yako ya nyumba.
Aliiba funguo yangu. Hadi niliambia
Haya, anakujanga kwako huyu.
Mimi hiyo siku ya walikuja kufanya punishment ndio siku nilimuona.
Wewe unaibanga, uliwe ndio uliiba ufunguo ya mwalimu.
Wewe si uliiba funguo yangu?
Uliiba ufunguo ya mwalimu.
Na ujibu.
Hebu ongea, sitaki kusikiza kichwa ikifanya hivi. We are not here to shake heads.
Hata Niko na program Hata in fact class.
Umenisikiza? We are here to talk and to speak. We are not here to shake. Mwalimu nyamaza. Nyamaza. Wewe ndio uliiba ufunguo. Uliiba ufunguo ya mwalimu. Mama, hebu dina mtoto wako. Mimi sitaki kuuliza mtoto kiswali mara mbili.
Unafanya nini Kwa huyu mwalimu
Ananifanyia kichwa hivi. Unafanya nini kwa mwalimu?
Unafanya nini kwangu?
Unafanya nini kwa mwalimu? Uliiba ufunguo.
Ulitoa funguo.
Uliiba ufunguo ya mwalimu.
Nyumba yake.
Ongea ukweli kabla hii kazi kesi kulalie.
Hebu ongea. Nyinyi wote mtaenda
Tunaita walimu wote hapa. Tunaita principal, deputy, headmaster, hizo wote.
Nyinyi wote mtaenda
Nilielezea principal nikamwambia funguo imepotea.
Na watakuja hapa. Hebu nikuulize, wakati unaleta wanafunzi wafanye usafi kwa nyumba yako. These are private.
Hiyo ni haki.
Hiyo shule inajua school department, deputy principal wote, boarding master
Unajua
Wanajua.
wanajua kuna wanafunzi wameenda kwa Mr. David kufanya usafi.
Wanajuanga.
Wanajua ukweli.
Unajua hiyo siku
Sikiza nani, wacha kutubeba ujinga.
Wanajua ukweli.
Wewe ni mwalimu klasi, ni wewe ni mwalimu ndio hesabati na agriculture kwa sababu unapiga wa huyu
na bado mimi ni class teacher
Class teacher
wa form 3 South.
Form 3 South.
Uko form 3 gani wewe?
Huyu mwalimu acha kutubeba ujinga.
Hata hujielewi. Hata ujielewi unafunza class gani?
Mimi sijaimuona. Sijaimuona.
Hujielewi. unafunza class gani?
Saa hii ndo nimemuuliza jina yake. Sijaimuona na msichana.
Unajifunza. Huyu mtoto wangu unakuja kuniharibia mtoto wa. Wewe mkuja.
Wewe msichana, unafanya mama yako nichape. Wewe unafanya nini kwangu?
Unakuja kuniharibia mtoto wangu.
Eh? Tulia, mzazi, mzazi.
Unakuja kumweka mimba. Mwalimu.
Tuongee kwa watu wazima. Tuongee kama watu wazima.
Mwalimu unakuja kuniharibia mtoto wangu.
Hii ni mitihani. Tuongee kama watu wazima.
Mtihani unafanya nini nako?
Ongea na mamako, ongea na mamako.
Ongea na mimi.
Ongea na mamako.
Toka toka hapa.
Ongea na mamako.
Nataka unielezee vizuri.
Eh, acha nikuelezee.
Unafanya Nielezee vizuri.
Nakuelezea, nakuelezea. Acha nikuelezee.
Vizuri. Sahi.
Usipoongea ukweli unaharibu kazi yako.
Sahi.
Acha nikuelezee. Acha nikuelezee. Acha nikuelezee. Unajua hata mimi sijaimuona.
Hujamuona?
Eh, sijaimuona.
Analala kwako kama mjui.
Si huyu anatokanga shule mchana anakuja kushinda hapa kwa nyumba.
Wacha kukula mdomo, Wacha kukula mdomo, nielezee vizuri.
Si muelezee mama yako unafanya nini kwangu?
Eh? Hauna mwili ticha, hauna mwili, hauna mwili alafu unakuja kutia kwa mimba.
Ai, Utaniua. Tulia tuongee kama watu wazima. Tulia.
Nielezee vizuri.
Si unitetee, nitetee, nitetee.
Hata mimi yafaa nikutandike.
Eh?
Nitetee.
Yafaa nikutandike ama nikutetee?
Ticha, hebu nielezee vizuri.
Sasa iko hivi.
Nielezee vizuri.
Iko hivi.
Nielezee vizuri.
Sikiza nani? Sikiza nani?
Eh.
Utaongea ukiwa hapa chini.
Acha tuongee, acha tuongee, acha tuongee.
Niondoke.
Hatuwezi kosana.
Niondoke hapa.
Hatuwezi kosana.
Sikiza wote.
Acha nikuelezee, acha nikuelezee.
Amuka ueleze. Amuka.
Acha Acha nikuwa wakali nielezee.
Amuka ueleze. Sisi sisi si wakali. Ni venye tunaona unatudanganya wewe.
Unaona huyu mwanafunzi.
Hebu wacha kunisukuma.
Eh? Huyu mwanafunzi acha nikuelezee uko hivi.
Acha kunisukuma.
Juzi last week nimemuita kwa ofisi tuko na BOM.
Wacha kunisukuma.
Nani kuja simama hapa.
Usinisukume.
Simama hapa. Na wachana kusukuma na mamako.
Unaacha kunikosana na mamako. Sikujui. Simama hapa vizuri. Hapa.
Simama hapa na uangalie.
Simama hapa.
Eh?
Mzazi, acha niwaelezee.
Kulikuwaje mama? Kulikuwaje?
Ona juzi last week. Huyu mwanafunzi tumemuita staff room. Alipatikana na watchman.
Watchman?
So akatuambia tusipigie mzazi simu kwa sababu mzazi atamuua.
Wewe ulikuwa na watchman?
So ulikuwa na watchman?
Hebu ongea ukweli.
Ongea ukweli. Usifanye kae mwongo mbele ya wazazi. Au ni wazazi? Amusi babako.
Ongea ukweli.
We.
Hebu ongea.
We.
Unajua pali niko?
Unaona alisema
Pali niko.
Alisema tusipigie wazazi simu.
Alisema Kwa nini?
Kwa kuwa tukipigia wazazi simu wazazi watamuua.
Anadanganya, mama.
Alafu unajua walimu sisi walimu
Kwa sababu ya mwalimu si wangepigia simu.
Ati ulikuwa na watchman?
Alikuwa na watchman.
Wewe ulikuwa na
Ningekuwa na watchman si wangepigia mzazi simu, si wangepigia mzazi simu, hiyo ni uongo.
Last time alikuwa na mpishi.
Alikuwa na mpishi na watchman.
Ni uongo, si wangekupigia mama, si ungejua.
Nakumbuka akikuja suspension nyumbani wiki mbili. Nakumbuka alikuja
Wanakudanganya.
Hakufika hata hiyo nyumbani.
Hakufika nyumbani wiki mbili. Akakuja akakwambia ulipe fee ya mzima.
Wanakudanganya.
Sema alikuwa kwako, Kuja nyumbani.
Hakuwa kwangu. Msichana mpishi, si wanafunzi.
Kaa vizuri hapo. Kaa vizuri hapo. Penye mnakaanga mkae vizuri hivyo.
Tukienda events za shule huku nje, huyu msichana na wenzake ni watu wa kusumbua. Hatulangi place moja. Ni kwenda na wanaume huku kimzana wanaume. Tumejaribu kuongea naye kama tukumpea guidance and counseling aski. Hata juzi tukiita Madam Narina hapa atasema ukweli. Huyu msichana tulimpata na watchman. Watchman tukafuta kazi. Akatuambia akienda nyumbani atauliwa. Sisi kama walimu she is the best performing student in the school right now. Nasikia. Tukaona acha tusiharibu akienda nyumbani kwa sababu atakuja kufukuzwa shule. Akosa shule ya kuenda. Tukaamua acha afanye punishment shuleni. Lakini tukapigia mzazi tukamwambia alipe fee. Mzazi tukamwambia alipe fee mzima before midterm. Tulilipa fee.
Uliniambia nilipe school fees.
Eh, no, tulilipa yote.
Lakini sasa kulipa school fees ni fenye alishindwa na kukaa na watchman nayo kumleta kwako.
Okay, mama sikiza kwanza.
Niambie.
Wewe.
Eh.
Sikiza.
Wewe ambia ukweli.
Ongea. Okay, ulipatikana na watchman?
Hiyo kitu ni uchungu, hebu nielezee vizuri.
Mam, ni uongo. Watchman si wangekuambia,
Wewe usifanye kama muongo
Niliambiwa na
Wewe wacha kupika pika mtoto hapa
wewe.
Usipige mtoto wangu wewe.
nani? Wacha kupika pika mtoto hapa.
Hata kama umelala na yeye.
Umesikiza? Wacha kupika pika mtoto hapa sababu unamleta hapa unamfanyia vitu zingine.
Nonsense.
Mimi sijamleta hapa.
Uko na miaka ngapi mwalimu?
Mimi niko na miaka 35.
35. Uko na miaka ngapi?
35 unafanya uko na mwili ndogo.
The half age of ya huyu mtoto.
Unachukua mtoto.
Huyu wewe uko na miaka ngapi?
Unamuuliza si kwa nini hukumuuliza mbeleni?
Nafaa kujua miaka yako sasa hivi.
Kabla hujamchukua, kwa nini hukumuuliza miaka yake?
Wewe wacha kupika pika mtoto mwalimu.
Eh? Kwa nini hukumuuliza miaka mbeleni?
Unajua iko unajua
Ongea bila kumkuza.
Usimjaribu kumgonga juu.
waliiba fungu yangu ya nyumba,
Aje sasa
Nani
anatorokanga shule,
waliba funguo.
mliiba funguo ya nyumba?
anakuja kukaa kwangu shuleni.
Hapana.
Sikiza, hebu ongea ukweli.
Aje.
Ongea ukweli.
Hebu niongeleshe na wewe ama nikuslap saa hii.
Hapana, ningeiba kifunguo wapi?
Tushaongea na wewe? Tushaongea na wewe?
Hebu muulize.
Usheniona ni ongea karibu nikasirike, nitakasirika.
Wewe unajua sasa wewe unakasirika juu yake na wewe ndio mamchukua.
Nitakasirika. Mama tulia tu. Mama tulia tu.
Eh? Wewe si ndio mamchukua?
Tulia tutafuta ukweli hapa.
Umtafuta, hebu nielezee vizuri.
Tulia. Acha
Nielezee vizuri.
nikwambie.
Nielezee vizuri.
Ah, mimi utanipiga piga hivi. Utanipiga piga hivi pia mimi. Utanipiga piga hivi. Tulia.
Naona kama utaniweza wewe.
Tulia. Tulia. Tulia.
Nani mwalimu sikiza. Mwalimu acha ujinga hapa. Sikiza huyu nani?
Huyo na
Sikiza nani? Tulia nani? Sikiza nani?
nianguka, nianguka.
Tulia nani?
Mimi hamtakuja kuniekelea vitu hapa. Hapa ni kwangu.
Sikiza nani, tulia hapa.
Ah.
Tutakupiga hapa sisi. Si niko peke yangu. Niko na watu wangapi kwa nyuma ya kamera ni wangapi? Unaona ni watu wangapi kwa nyuma ya kamera? Hata nakurekodi, sikuwa nimekwambia nakurekodi. Ni watu wangapi wako pale?
Mnanirekodi? Kwanza hebu zimeni hiyo kitu tuongee kama watu wazima.
Tusime, wewe unaenda mbele.
Ni watu wangapi kwa nyuma ya hiyo kamera?
Unaenda kufungwa.
Zimeni hiyo kitu kwanza tuongee kama watu wazima tusikizane.
Bas, sasa tutaongea kama watu wazima ukicooperate. Sawa? Not making here noise ukijifanya unapingana unapigana hapa.
Sasa si ndio nawaambia? Si ndio nawaambia aje? Si ndio nawaambia aje? Eh? Kama unajua kwenye wazee hapakosi jambo. Sasa ni mzee.
Tutakuwekelea
Eh, sio ni
Yes, mimi ni mzee,
mambo yote.
mzee.
sawa?
Huyu mtoto ni under 18.
Penye wazee hapakosi suluhisho. Si mzime hiyo kitu tuendelee.
Bas, sasa fanya hivi. Tuta record until you cooperate.
Eh.
And if not, tunaenda kuupload hizi video.
Sasa mnataka aje? Mnataka aje? Mnataka aje?
Sisi tutatusumbua hapa kwa sababu unataka kufinyilia huyu mtoto.
Tusaidiane aje? Unaona huyu mwanafunzi si mfinyili, huyu mwanafunzi kitu cha kwanza alinikosea heshima.
Hata ni under 18. Unafaa kufungwa.
Amenikosea heshima kitu cha kwanza. Aliiba fungu yangu ya nyumba. Anatorokanga shule anakuja kukaa huku.
Na wewe ukimpata jioni mnakaa tu.
Mimi ni teacher on duty.
Una enjoy.
Si mimi ndo teacher on duty wiki. Teacher on duty hufai kutoka shule.
Oh.
Wiki mzima sijatoka shule. Na nimeshangaa kuja lunch kwangu, napata kwangu kumefunguliwa.
Haya, mara ya mwisho ulimuona shule lini?
Msichana, si ulikuwa shule lini mara ya mwisho?
Angalia sasa. Wewe yafaa upigwe makofi vizuri sana wewe.
Hata hujui. Anafaa kufungwa huyu.
Unajua mimi naweza kutolea mshipi. Ni wewe ni mwalimu lakini naweza kutolea mshipi saa hii nikutandike vibaya sana.
Tusifikie hapo kwa sababu anataka
Tutafikia.
Sababu unajaribu kudanganya wewe.
kunaribia kazi. Huyu msichana, anataka kunaribia kazi. Juu kwa sababu hizi
Wewe sikiza, nyamaza. Madam, ma'am, uko namba ya deputy principal?
Meshaharibika. Niko nayo.
Uko namba ya deputy principal?
Yes.
Uko namba ya principal?
Sote.
Uko namba ya deputy principal? Na wewe ni uzuzu tu wewe. Ujinga tu ndio umechaza wewe.
Sijaongei.
Usingiza tu kitu.
kazi ni kuharibia tu jina na kuharibia tu kazi.
Fanya hivi, mwalimu fanya hivi. Sipendi kutolerate. Si unasema alikuja kwako.
Akaiba, wakafanya punishment, wakaiba funguo ya nyumba.
Na wakati watoto wanatoka kwa shule wakikuja kwa nyumba yako, walimu wengine huwa wanajua.
Hata uko na makosa.
Hivyo ndo umesema.
Wakifanya punishment.
Mwalimu wa school board inajua, si ndio?
Deputy anajua.
Eh.
Deputy anajua, principal anajua, sasa hivi wameenda punishment. Umesema ndio nani?
Ha?
Umesema ndio nani?
Daudi, Mr.
Daudi.
Daudi.
Wameenda kwa Daudi, si ndio?
Iliyo siku peke yake ilikuwa kitu ya siku moja.
So walimu walijua wamekuja kwa Daudi.
Wamekuja kufanya punishment huku. Kwa sababu
Sasa fanya hivi. Kama hautaongea ukweli, sasa nachukua namba ya deputy principal na namuita akuje hapa.
Unajua, acha sasa nikuelezee.
Kwa sababu pia akisikia ni mwanafunzi atacooperate.
Unajua ilikuwa hivi.
Si walimu wote ukubali kuharibu jina za mashule.
Hata mimi sitaka kuharibu jina ya shule na kuharibu jina yangu.
Umeshaharibu.
Wewe ushaharibu.
Unanipata?
Umeshaharibu.
Sitaki kuharibu jina yangu. Acha unajua hiyo
Umeshaharibu.
So do this nani?
siku,
Fanya hivi nani? Hatutapingana sana.
acha nikuelezee basi.
Umeshaharibu.
Kama uko na kitu ya kuongea na mimi, kama uko na kitu ya kuongea na mimi ama mzazi, ita mmoja wetu kando.
Wewe hutaki kuamini.
Muende mahali muongee.
Unaniharibia mtoto.
If not nani, Saa hii naita deputy principal.
Unaniharibia mtoto.
Toa mzazi hapa kwa sababu anakaa kuwa mkali.
Unaniharibia mtoto.
Mtoe kidogo tuongee kama wazee. Si unajua sisi ni wanaume hatuwezi kosana.
Na hutanidanganya.
Siwezi kudanganya.
Unaniambia kila kitu.
Ukweli yote, ukweli mtupu, hata nimelamba simiti.
Ndio ukufe.
Mtu tu kwa sababu ako na hasira na hatuwezi suluhisha mambo na hasira.
Juu ni mtoto wangu. Hata hii ni uchungu yangu.
Mimi
Huyu ndio firstborn yangu.
ni mwalimu na mimi ni mzazi na elewa uchungu ya mwana.
Eh? Huyu ni under 18 hata.
Lakini pia kuja kuniharibia kazi na mtoto Unajua hata principal akuja hapa asikie kenye unasema.
Huyu ni under 18. Wewe ndio umemkosea.
Nitafutwa kazi. Na mimi sitaki kufutwa kazi.
Wewe ndio umemharibia maisha.
Tulia mzee.
Wewe ndio umemharibia maisha.
Kuja tuongee.
Nani waacha kuniita kwanza kama sitakubali kuongea na wewe.
Sile nikuelezee.
Sawa, mwalimu anatumia simu gani? Angalia.
Huyu ni principal ananipigia simu.
Ni simu gani unatumia?
Niko na hii ni simu ya kazi na hii ni simu ya
Oh, kuna simu. Hebu nione.
Kuna mbili.
Hebu tuone.
Wewe umeonyesha yako.
Ah, hebu tuone hii. Tuone hii. Hii ndio personal phone.
Eh, personal phone.
Hii ni ya kazi.
Hii ni ya kazi.
Sawa, nataka kubaki na hii. Kama unataka tuongee, nitabaki na hii. So, unataka tuongee mimi na wewe.
Eh, kiwanaume.
Kiwanaume.
Kiwanaume. Toa huyu hapa kwa sababu ako na hasira. Hatuwezi elewana akiwa na hasira.
Na mimi sitakuwa peke yangu. Kama mama namsongesha kando, nakuwa na huyu hapa.
Eh.
Sitaki kumwekelea maneno kama hako.
Siwezi ekelea mtu maneno. Tuelewane, tuelewane.
Director, Nishikie hii simu. Mwalimu anataka tubebane ujinga.
Mwalimu anataka kuniharibia mtoto.
Wewe unataka kuniharibia kazi?
Wewe umemharibia maisha yake.
Nani?
Wewe umeshamharibia maisha.
Usheni
Kuleta mwanafunzi hapa kwa nyumba yako.
Mwalimu, mama mzazi. Acha nimsikize. Nimsikize vizuri.
Wewe.
Nimsikize vizuri tukiwa na
Unaambia emergency na Mbona umevaa uniform?
Mpe majibu.
Nakupea majibu.
Oh. Hata wana jirani majirani wote washajua wewe ni mwanafunzi. Na kuambia kuja kwangu usivae uniform. Sasa kwa nini uvae uniform? Unaona kuvaa uniform kwako ndio yafanya watu wajue ni mwanafunzi. Eh? Mara ngapi nimekuambia? Mara ngapi nimekuambia usi Kwa hii ploti hakuna kuvaa uniform.
Ni sawa. Haya, basi, tusonge hapa.
Kwa hii ploti hakuna.
Mama, tulia hapo, tusonge hapa. Tusonge hapa. Kuja hapa.
Kuja hapa katikati.
Kuja hapa katikati. Sawa.